Tunaongea Kisungu. Mnanilazimisha na kitu ambayo sijui. Mimi Kiswahili sijui. Mimi Kiswahili naweza haribu mbaya sana. Wengine pia wanauliza hapa nini nilifanya. Hii ni war. War. Na hii wakati kitu ilifanyika, 7 people died in the forest. Usicheze na wawizi wa ng'ombe. Utakufa. My friend. Hey. Hii madisia mtatuua. Madisia wengine watatuua, haki ya Mungu. Yaani uko hapa unakula pesa ya mwenzako. At the same time mko pamoja na magaidi. Kwani what the fuck going on in this Kenya? What the hell going on? Surely speaking, sincerely speaking. Riaga, let me tell you something. Unaweza pata na simu, ile simu alikuwa anapiga jana, sijui namba nimetuma hapo. Okay, amefanya transaction sahihi. Alikuwa anapea yule jamaa time ya kutoka. Alafu anampiga bullet, rubber bullet kwa matako. Kwani jamani, Omera kiuno akipigwa risasi, matako ikipigwa risasi matako. Matako ni ngumu kupona. Matako asoneki. It is very soft. Aisoneki. Imesonwa saa ngapi? Bila bandage haionekani. Ati matako inatoa damu. Amepigwa risasi ya matako inatoa damu. Kwani sasa hii dunia inaelekea wapi? Bwana mnatuchezea hivi. Riaga, Senior Dave. Mimi niliambia nyinyi kitambo na munielewi. Unajua helping Senior Dave is like you are risking your life or you are risking your family's life. Because the government, some people from government, they know very well that Dave is the threat. Dave anachimba alafu hawaelewi huyu Dave ako vipi. Dave anachimba baadaye hawaelewi Dave ni nani. Sasa hii ndio kitu inasumbua watu sana hapa. Ndio maana unaona wale wanasaidia Dave ndio wana deal now. That's why unaona wale wanasaidia zina Dave ndio watu wanakuwa punished. They are being punished because of Senior Dave. Njagi, Mark, kwa sababu ya jinga yake, Tycoon, kumbafu sana kama king'ora. Tom, DCIO, Ndolo, ako kwa laini. There are so many people here. Muzungu, Med, Charles. Baada ya kusema Space and Special. Chorea. Wale wote. Siku tuli wachawi wale walikuwa kwa kina Fred kule walisikia Fred ananunuliwa gari. Mama yake amechukuliwa. Lakini my friend, tutasafanya kazi yake because I know kwa saa hii leave alone 30,000 ambayo Dave alipewa Riaga. You 30,000, you 30,000 equal to the, you can't compare 30,000 with the life of someone.
Can't compare 30,000 with the life of someone. Unajua sasa Riaga amebaki peke yake. Hapa ndio tungefaa tuonyeshe Riaga pia kama mtume atafute mama yake, atumie ile nguvu ya Baba Onyango ile ingie koro yake. Mbona wakati nzuri tunatafuta, tunataka mfanye kazi kama watume, mtake kufanya. Mkimtafuta na Holy Ghost fire, mtampata wapi? Holy Ghost fire, mtampata wapi? Riaga apia, tafuta Mangolo, tafuta Johnson, mshikane mkono, muombe, apia, ita jina mama yako, vuruta, leta mali mtakuwa mnataka. Lakini ikiendelea hii, mama yako itachukua muda bila kupatikana. Because I know Fred cannot join this mission. Fred cannot join that mission because Fred ametoka kwa kazi ngumu, kazi ngumu na kazi imechukua muda. Sasa yeye pia ili asifukuzwe kazi, asikuwe tu mtu ambaye anatoka toka tu. Anatoka tu anaenda kwa kazi ya private. Na saa hii kusema kweli, they could have helped Riaga because Riaga joined them. The reason why Mama Riaga amekidnapiwa because he joined Senior Dave in this mission. So who is the causes? The causes is Senior Dave. But can Senior Dave join them in this mission? No. Kwa sababu gani? He's busy searching his maid. Fred yet, Fred lazima arudi kazi. Afanye kazi hapo, boss amuone, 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 si salary yake zikatwe. Because sisi hatuna uwezo, hatuwezi liza Fred from the beginning up to the end. Fred must have his own job. Hata kama tunasema, oh, Fred hata ukifukuzwa, oh, tutakuchangia ufunge supermarket. Nani atakuchangia? Usione tu hawa watu unawaona tu hivi hivi wana express Fred, Fred, Fred. Pata shida na ujue, people will limit you. People will limit you. Kama wangekuwa serious wakati uliomba, tulikuwa nataka ucontributiwe, hiyo ndio siku watu wangetoka na fujo. Fujo na wakupiga gari na fujo. Sio kulazimishwa, sio kusema tu Fred, you are my only DCO. You are the only handsome Luo. Oh, I like your shape. Oh, matako yako imefura. Oh, I like your smile. Oh, I like your jokes. Oh, I like your tie. Oh, I like your shoes. Not only that, words, actions speak louder than words. You need to act. So Riaga, tafuteni njia ingine za kutafuta mama yako. Bila hivyo atanyanyaswa. Pale niliona mawanawake wako pale, wanaweka mama yako kwa gunia. Nilishangaa. But I know Senior Dave angekuwa free, angejoin wewe kwa hiyo mission. Director Jela alikuwa pale, mambo yake sijui ilienda wapi. I don't have much to say. Senior Dave, be careful. I'm coming with that analysis. Be careful. Champe is there on a mission.